Mimi John Pombe Joseph Magufuli naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
I wish ningemwona Magufuli, nipige magoti, nimpongeze hadharani. Yani Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani? Ametuvusha vikwazo,
Miaka minne madarakani, mambo 16 yanayoipaisha utendaji wa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Imeandaliwa na Gabriel Mushi na mimi ni Amini Likonde. Vijana wa sasa wengi wamempa majina mengi sana Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, ikiwemo Mzee Baba, Faza, Mshua, Kiboko ya Mafisadi, Jembe na mengineyo mengi sana. Yote ni kwa ajili ya kuelezea na kutoa hisia zao juu ya utendaji wa Rais John Joseph Pombe Magufuli. Licha ya kutimiza miaka minne madarakani, kasi, uweledi na ufanisi katika utendaji wa Rais John Magufuli umedhihirisha mafanikio ya uongozi wake na kuacha solemba waliofikiri ari yake ni sawa na nguvu ya soda. Global TV inachambua. Rais Magufuli ambaye aliingia madarakani Novemba 5 mwaka 2015, kasi na ari yake iliwashtua wengi, hasa baada ya kukaa zaidi ya mwezi mmoja hadi Disemba 10 alipoamua kutangaza baraza la mawaziri kwa mara ya kwanza.
Sasa kwenye baraza hili nitakaloliteua halitakuwa na semina elekezi, wataelekezana wao kwa wao humo humo ndani watakapokuwa wanafanya kazi. Kwanza patakuwa na wizara inayohusika na ofisi ya Rais, TAMISEMI, utumishi na utawala bora. Hii itakuwa na mawaziri wawili, atakuwa Mheshimiwa George Simbachawene, waziri mwingine wa pili atakuwa Angela Kairuki, na itakuwa na naibu waziri Jafo Selemani Saidi. Waziri wake bado tunamtafuta.
Hata hivyo, utekelezaji wa ahadi zake na utendaji wake umeendelea kuwakosha asilimia kubwa ya Watanzania ndani na nje ya nchi kutokana na mambo zaidi ya 16 muhimu aliyowatendea wananchi ambao kwa namna moja au nyingine yanazidisha kutimiza ndoto na malengo ya Watanzania. Baadhi ya malengo ambayo wasomi na wadau mbalimbali wanayatazama kama gurudumu la maendeleo ya taifa ambayo pia yamevunja rekodi na kuweka historia ya kipekee ni pamoja na ujenzi wa reli mpya ya kisasa, ununuzi wa ndege 7 hadi sasa, ujenzi wa mradi wa bwawa la uzalishaji umeme la Mto Rufiji, ujenzi wa miundombinu, uboreshaji wa huduma za afya, elimu na usimamizi thabiti wa rasilimali.
magumu acheni. Oh dadi asacheza nikone, jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wa wanyonge.
Namba 1 ni ujenzi wa reli mpya. Ujenzi wa njia ya reli ya kisasa katika kiwango cha kimataifa, Standard Gauge Railway, yani SGR, kutoka Dar es Salaam, Tabora hadi Kigoma, lakini pia Mwanza na Tabora Mpanda yenye urefu wa kilomita 1219 inayotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi trilioni 7.6. Na uboreshaji wa njia za reli za zamani ni mojawapo ya mambo ambayo wachumi wanayatazama kama kioo cha kuinua uchumi wa taifa. Maamuzi hayo ni tofauti na awamu iliyopita ambapo Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kukiri kuwa alitarajia kuanza ujenzi wa reli hiyo, lakini si ya kutumia umeme kama ambavyo ujenzi wake unaofanyika sasa.
Kampuni hodhi ya rasilimali za reli nchini RAHCO, yani Rail Assets Holding Company Limited, ndiyo inatekeleza mradi huo kutoka Dar es Salaam kwenda Isaka na Mwanza. Ujenzi huo umegawanyika katika awamu ndogo 4 ikiwemo Dar es Salaam hadi Morogoro, Morogoro hadi Makutupora, Makutupora hadi Tabora na Tabora hadi Mwanza. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa RAHCO, Mhandisi Masanja Kadogosa, jumla ya makandarasi 4 wameendelea na kazi usiku na mchana ili kukamilisha ujenzi wa reli hiyo yenye upana wa mita 1.345 na ambao utaruhusu treni kutembea kwa spidi ya kilomita 160 kwa saa. Ni mwendo wa kuchanja na mbuga. Namba 2 ni ufufuaji wa ATCL, yaani Air Tanzania Company Limited. Ufufuaji wa shirika la ndege nchini ATCL ni mojawapo ya jambo ambalo serikali imefanikiwa pakubwa, kwani ni ukweli usiopingika kuwa awamu zilizopita zilishindwa kwa sababu mbalimbali. Lakini hali hii imekuwa tofauti katika serikali ya awamu ya 5, ambapo hadi sasa imekwisha nunua ndege 7 huku nyingine zikitarajiwa na kufikia 11 ifikapo mwaka 2021. Watanzania tunazidi kupaa zaidi. ATCL kwa sasa ina ndege 7 baada ya kununuliwa ndege 6 chini ya mpango wa kufufua shirika hilo lililoanzishwa mwaka 1977. Kuna Bombardier Dash 8Q400 3, mbili ambazo zilifika Tanzania Septemba 2016 na moja Aprili 3 mwaka 2018. Boeing 787 Dreamliner ilitua Tanzania Julai 8, 2018 na Airbus 220-300 imetua Disemba 23 mwaka huu na Dreamliner 787 8 iliyotua Oktoba 26 mwaka huu.
Ahmad ambaye pia ni Operational Director wa ATCL. Bendera ya Tanzania inapepea juu kabisa kwenye ndege ile Boeing 787-8 Dreamliner mpya kabisa.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika la ndege la Tanzania ATCL, Ladislaus Matindi, alisema wananunua ndege kulingana na mpango wa shirika hilo wa biashara na kwa hali ya soko la sasa. Na nukuu, hadi mwisho wa mwaka huu kutakuwa na jumla ya ndege 8 na hadi kufikia mwaka 2021 shirika hilo litakuwa na jumla ya ndege mpya 11, alisema Matindi. Jembe ni jembe siku zote. Itakumbukwa kuwa mwaka jana Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete pia alikiri kuwa Rais Magufuli ni jasiri kwa kuwa amedhamiria kulifufua shirika hilo. Hapa namnukuu maneno ya mshua wa awamu ya 4, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Alisema, Rais jasiri, sisi tumeshughulika sana na ATCL. Tumetumia fedha nyingi za serikali kuendesha lile shirika. Ni kazi ngumu kweli. Inafika mahali mnakata tamaa, maana mnapeleka fedha kama vile unachota maji unapeleka kwenye pipa lililotoboka. Sasa rais huyu amekuwa rais jasiri kununua ndege mpya. Kazi ngumu sasa pale ni kusimamia uendeshaji wa shirika la ndege, maana shirika lile kazi kubwa ni usimamizi. Nakumbuka wakati ule wa mzee Nyerere lilifikia ndege 14, lakini zimekwenda zimepungua mpaka tukawa tena hatuna. Lakini tatizo kubwa pale ni management, yani usimamizi. Mshua akamaliza hivyo bana. Lakini pia ununuzi huo wa ndege umeenda sambamba na ujenzi na ukarabati wa viwanja mbalimbali vya ndege 15 kwa gharama ya shilingi trilioni 1.9, kujenga na kununua rada 4 katika mikoa ya Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza na Kilimanjaro.
kwa shilingi bilioni 67.3.
Airport imeshajengwa, acha nikupongeze kwa Air Tanzania. Zidi baba tuongeze, Air basi Bombardier.
Namba 3, umeme mto Rufiji maarufu kama Stiegler's Gorge. Licha ya kupigwa vita na jumuiya za kimataifa kama kawaida yao dhidi ya nchi za Afrika, Rais Magufuli amefanikiwa kuanza ujenzi wa mradi wa bwawa la kuzalisha umeme kwa kutumia maji katika bonde la mto Rufiji, Stiegler's Gorge, ambao unagharimu shilingi trilioni 6.5. Mradi huo uliopewa jina la Mwalimu Nyerere ulikwama kwa muda wa zaidi ya miaka 40. Hata hivyo, Disemba mwaka jana, serikali ilikwisha saini mkataba na kampuni ya Arab Contractors ya Misri ambayo inatekeleza mradi huo unaogharimu shilingi trilioni 6.558 na unaotarajiwa kuzalisha megawatt 2100. Hakuna tena kiza Tanzania. Mradi huo ulikwama kutekelezwa tangu miaka ya 1970 baada ya serikali iliyokuwa ikiongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kukumbana na vikwazo mbalimbali kutoka kwa mashirika na wadau mbalimbali wa masuala ya mazingira. Namba 4, ujenzi wa barabara, flyover pamoja na madaraja. Serikali ya awamu ya 5 imejipambanua zaidi katika ujenzi wa miundombinu tofauti na awamu zote, ambapo kwa mara ya kwanza kumekuwapo na ujenzi wa barabara za juu, yani flyover, zaidi ya 4 katika jiji la Dar es Salaam. Hadi sasa imefanikiwa kukamilisha ujenzi wa flyover Tazara maarufu kama Mfugale Flyover uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 95. Ujenzi wa flyover Ubungo ambao unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 188.71 bado unaendelea mpaka sasa. Ili hali ujenzi wa barabara nchi nzima zaidi ya kilomita 2115 za lami kwa gharama ya shilingi trilioni 5.37 ukiendelea mpaka sasa. Hii inadhihirisha wazi utendaji kazi wa JPM. Pia serikali imefanikiwa kuanza ujenzi wa barabara ya njia 8 kati ya Kimara Dar es Salaam na Kibaha mkoa wa Pwani yenye urefu wa kilomita 19.2, ujenzi ambao utagharimu shilingi bilioni 141.56. Pia utahusisha ujenzi wa barabara za juu flyover katika eneo la Kibamba CCM kwenye makutano ya barabara inayokwenda Bunju na hospitali ya taifa ya Muhimbili tawi la Mloganzila. Aidha, miradi mingine ni ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi katika ziwa Victoria mkoani Mwanza ambalo litakuwa refu katika Afrika Mashariki na Kati kwa gharama ya shilingi bilioni 696.2. Ujenzi wa daraja la Selander jijini Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi bilioni 270.
Ametuvusha vikwazo, wewe nami, ona nchi anavyoijenga, flyover za tunazo, daraja Kigamboni.
Namba 5, ujenzi wa viwanda. Mojawapo ya ajenda muhimu kwa Rais Magufuli wakati anaingia madarakani ni kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Lengo hilo limefanikiwa kwa mafanikio ya kipekee hasa baada ya kufanikisha ujenzi wa viwanda vikubwa na vidogo zaidi ya 3,000 ambavyo vimeshazinduliwa na vinafanya kazi mpaka sasa. Namba 6 ni uboreshaji sekta ya afya. Mojawapo ya sekta ambayo serikali awamu hii imefanikiwa kutilia kipaumbele ni sekta ya afya, ambapo tumeona juhudi kubwa zilizofanywa na Rais katika kuboresha sekta hiyo. Nasema hivyo kwa sababu kwa mujibu wa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo, hadi sasa katika sekta ya afya kuna ujenzi wa vituo vya afya 352, zahanati 30, hospitali 67 Ukarabati wa hospitali 21 za zamani kwa shilingi bilioni 321, ikiwamo kununua vifaa vya hospitali kwa gharama ya shilingi bilioni 64. Mafanikio hayo yalitokana na juhudi za serikali kushirikiana na bunge na kuongeza bajeti ya sekta ya afya. Maana mtu anaweza kuwa kiongozi lakini asiwe na maono na dhamira ya dhati ya kutekeleza majukumu yake kwa kutanguliza uzalendo mbele.
Oh dadi, asacheza nikone, jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wa wanyonge.
Na namba 7 ni kuhusu meli. Aidha, upande wa usafiri wa majini, Rais Magufuli pia amefanikiwa kupiga hatua kubwa baada ya kujenga meli katika Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa kwa gharama ya shilingi bilioni 172.3 pamoja na kupanua bandari ya Dar es Salaam, Mtwara na Tanga kwa shilingi trilioni 1.2. Tofauti na awamu zote zilizopita, awamu ya 5 imefanikisha kuanza ujenzi wa meli mbili kubwa mpya na za kisasa katika Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Ujenzi ambao unatekelezwa na kampuni kutoka Jamhuri ya Watu wa Korea, pamoja na kukarabati meli 5 ambazo ni MV Victoria, MV Butiama, MV Liemba, MV Umoja na MV Serengeti. Lakini pia katika elimu, ambayo hii tunaiweka namba 8, ni dhahiri kuwa kwa sasa yale maandamano ya kudai bumu au mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu yamekoma kwa sababu serikali imefanikiwa kuhakikisha fedha zinatoka kwa wakati na kiwango cha wanafunzi wanaopewa mikopo kimeongezeka, kwani tangu Rais Magufuli aingie madarakani ni zaidi ya shilingi trilioni 1.62 zimekwisha tolewa. Lakini pia uandikishaji wanafunzi wa elimu ya msingi umeongezeka na mpaka sasa zaidi ya shilingi bilioni 945.987 zimekwisha tumika. Aidha, serikali pia imefanikiwa kukarabati shule kongwe 62, ujenzi wa madarasa, maabara na nyumba za walimu kwa shilingi bilioni 308.1. Namba 9 ni miradi ya maji. Katika kuendelea kuandika historia, Rais Magufuli amefanikiwa kuboresha sekta ya maji ambapo Disemba mwaka jana alizindua ujenzi wa mradi wa maji wa thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 520 unaotekelezwa kwa ushirikiano kati ya serikali na Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB. Namba 10 ni kuhusu kodi. Katika kuleta mapinduzi ya kikodi, serikali ya awamu ya 5 imefanikiwa kuongeza ukusanyaji wa mapato kutoka shilingi trilioni 9.9 wakati wa serikali ya awamu ya 4 hadi trilioni 14 kwa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA yenye jukumu la kukadiria na kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali ni miongoni mwa taasisi za umma ambazo zimefanikiwa kutekeleza malengo ya Rais Magufuli kwa vitendo katika kutekeleza azma ya serikali ya kuleta maendeleo. Imefanikiwa kuongeza makusanyo ya mapato kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi kwa mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1.3 kwa mwezi kwa sasa, huku TRA ikiendelea kuongeza ukusanyaji wa mapato. Mwaka 2015 mpaka 2016 makusanyo yalikuwa shilingi trilioni 12.5. Mwaka 2016 2017 yaliongezeka hadi kufikia shilingi trilioni 14.4 na mwaka 2017 2018 yaliongezeka hadi shilingi trilioni 15.5. Mapato yote yalikusanywa kwa miaka mitatu mfululizo ni shilingi trilioni 42.4. Tangu TRA ilipoanza kufanya kazi Julai mosi 1996. Mapema mwezi huu imevunja rekodi kwa kukusanya shilingi trilioni 1.76 Septemba 2019. Makusanyo haya ni sawa na ufanisi wa asilimia 97.2 ya lengo la TRA kukusanya shilingi trilioni 1.81 iliyojiwekea mamlaka hiyo, yakilinganishwa na Septemba 2018. Makusanyo hayo yameongezeka kwa asilimia 29.18, hivyo kuzidi ufanisi wa miezi yote ya robo ya kwanza ya mwaka huu wa fedha. Ongezeko hili la ukusanyaji mapato ni hatua kubwa nchini ambalo kwa kiwango kikubwa limechangiwa na kudhibiti mianya ya ukwepaji kodi na umma kumwelewa rais, hivyo kujitoa kwa dhati kumuunga mkono. Namba 11 ni kuhusu usimamizi wa rasilimali. Usimamizi thabiti wa rasilimali za taifa letu ni mojawapo la jambo ambalo Rais Magufuli amefanikiwa, kwa kuwa hata yeye binafsi husema Tanzania si nchi masikini. Kutokana na hali hiyo, amefanikiwa kushinikiza marekebisho mapya ya sheria ya kodi ya madini na kuiamuru kampuni ya kuchimba madini Barrick kuafiki marekebisho hayo ambayo pamoja na mambo mengine yameifutilia mbali Acacia na kuundwa kampuni nyingine ya Twiga Mining kwa ubia wa serikali na kampuni ya Barrick. Itakumbukwa hayo yote yalikuja baada ya Rais Magufuli kuunda tume za mabingwa na wanasheria waliobobea katika mambo ya madini ambayo ilichunguza makontena 77 makinikia ambayo yaligundulika kuwa na kiasi kikubwa cha dhahabu, shaba, zinki, cobalt, manganizi na fedha. Namba 12 ni kuhusu migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi ni mojawapo ya jambo ambalo serikali ya awamu ya tano imefanikiwa kuitokomeza. Migogoro hiyo ilikuwa imeshamiri katika mikoa ya Morogoro na Manyara, ilihali baadhi ya vijiji ambavyo vilikuwa vimepakana na mapori tengefu, hifadhi za taifa, nako kukiwaka moto. Septemba mwaka huu, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitangaza kuwa serikali imefuta mapori tengefu 12 ambayo sasa yataneemesha vijiji zaidi ya 900. Aidha, uteuzi wa Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi uliofanywa na Rais Magufuli ulidhihirisha kuwa migogoro hii imepata mwarobaini baada ya waziri huyo kutekeleza bila kuchoka maelekezo ya rais kuhusu utatuzi wa migogoro hiyo, na iliandaa uratibu wa hatimiliki za kimila 32,000. Namba 13 ni kuhusu nidhamu. Suala la nidhamu serikalini sasa limepata mwarobaini, kwani Rais Magufuli amefanikiwa kulirejesha ipasavyo. Watumishi wengi walikuwa wakifanya kazi kwa mazoea na kukiuka maadili ya kazi kwa kujihusisha na vitendo vya rushwa pamoja na mambo mengine. Ni dhahiri kuwa Rais Magufuli ameutafuna mfupa wa rushwa uliomlazimisha mwasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuutungia kitabu kilichojulikana kama Uongozi na Hatima ya Tanzania, kinachozungumzia kwa ukali madhara ya rushwa na uongozi wa taifa letu, akionyesha kwa uchungu jinsi rushwa ilivyokuwa inautafuna uongozi na uchumi wetu. Aidha, katika kurudisha nidhamu serikalini, alifanikiwa kutokomeza watumishi hewa ambao ulikuwa ni mfumo uliokuwa tayari umeota mizizi, hali iliyosababisha serikali kupata hasara ya mamilioni ya fedha. Noma juu ya noma. Namba 14 ni kuhusu safari za nje. Itakumbukwa kuwa alipoingia Ikulu, Rais Magufuli alipiga marufuku safari holela nje ya nchi zilizokuwa zikiigharimu nchi mabilioni ya fedha na kutoa masharti magumu kwa kiongozi wa umma aliyetaka kusafiri nje ya nchi. Magufuli alisema kazi wanazokwenda kufanya maofisa wa serikali zifanywe na mabalozi walioko huko, hatua ambayo nayo iliwafurahisha wengi kutokana na ukweli kwamba safari hizo zilikuwa ni mzigo kwa serikali.
Katika hotuba yake wakati akilizindua bunge Novemba 20 mwaka 2015, Rais Magufuli alisema anafuta safari zote holela za nje kwa sababu zimekuwa zikiigharimu taifa mabilioni ya fedha ambayo yangeweza kusaidia shughuli za maendeleo kama kujenga barabara za lami za urefu wa kilomita 400, kuchimba visima vya maji safi na salama na kujenga zahanati au kununua dawa ili kuondoa kero wanayopata wananchi waendapo kwenye hospitali za umma. Hii ndo tunasema hapa kazi tu. Namba 15 ni katika kuhamia makao makuu Dodoma. Licha ya kuwa ni ndoto iliyodumu zaidi ya miaka 40 tangu enzi za uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rais Magufuli amefanikiwa kuitimiza baada ya kuhamishia serikali mkoani Dodoma, ambapo zaidi ya watumishi 5136 wanatarajiwa kuhamia Dodoma. Mpaka mwishoni mwa mwaka huu kazi itakuwa imekwisha. Hata hivyo, tayari Rais Magufuli ameshathibitisha kuhamia mkoani humo Dodoma Kuchele. Nambari 16 ni kuhusu dawa za kulevya. Matumizi ya dawa za kulevya ni tatizo lingine sugu lililokuwa likisumbua taifa. Yaani kifupi, lilikuwa likiitafuna taifa. Kutokana na kukithiri kwa mapapa waliokuwa wanaogopwa kuguswa kwa kuwa walijikita mizizi katika biashara hiyo haramu. Hata hivyo, Rais Magufuli alifanikiwa kuanzisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa kuanzisha mamlaka ya udhibiti na kupambana na dawa za kulevya ambayo hadi sasa imefanikiwa kudhibiti tatizo hilo kwa kiasi kikubwa. Asante kwa kufuatilia makala hii ya miaka 4 madarakani. Mambo 16 yanayoipaisha utendaji wa JPM. Imeandaliwa na Gabriel Mushi. Imesoma kwako na Amini Likonde. Endelea kufuatilia Global TV, television namba 1 ya mtandao Tanzania.
Asa wote wa Tanzania tusimame imara, yani wote Tanzania, Tanzania tusonge mbele. John Pombe Magufuli simama imara, yani sote tusonge mbele, Tanzania tusonge mbele. Oh Mama Samia Suluhu basi simama imara, kwa pamoja tusonge mbele, Tanzania tusonge mbele. Baba Kasimu Majaliwa simama imara, kwa pamoja tusonge mbele, Tanzania yetu sote.